Ungana na mwanahabari wetu David Muthoka ambaye yuko katika afisi za mamlaka ya ustawi wa majani chai KTDA atuarifu ni yepi yanajiri ikizingatiwa mamlaka hii ndo ambayo inashughulikia masuala ya wakulima wa majani chai. Kwako Muthoka.
Naam, Joash Onsare, nakupata kwa njia mufti zaidi. Nipo nje ya makao makuu ya shirika la ustawi wa kilimo cha majani chai nchini KTDA hapa jijini Nairobi, ambapo jinsi ninavyokupata kwa njia mufti Ijumaa hii si mufti mno kwa wale maafisa wakuu katika shirika hili, ikiwemo afisa mkuu mtendaji wa KTDA Lerionka Siampati, baada ya maafisa kutoka idara ya upelelezi nchini DCI kuvamia afisi zao mwendo wa saa 8 jioni, na wamekuwa hapa hadi sasa hawajaondoka wakifanya ule ukaguzi. Haya yakijiri kufuatia madai ya mara kwa mara kuhusiana na matumizi mabaya ya mamlaka yanayohusishwa na usimamizi wa shirika hili la KTDA, na ni madai ambayo pia wakulima wa majani chai nchini kote wamesema kwamba yamechangia katika malipo duni miaka nenda miaka rudi, na hivyo basi uvamizi huu ambao ulitukia mwendo wa saa 7 saa 8 unatarajiwa kuwa unahusiana na madai hayo. Kumbuka ni shirika au kipenda ni mamlaka ambayo imekuwa ikimulikwa kwa muda sasa, hata Rais Uhuru Kenyatta akitoa amri kwamba shirika hili liweze ama ukipenda usimamizi huu uweze kuvunjwa na kuwe na usimamizi mpya. Na katika wiki za hivi karibuni tumekuwa tukiona kura zikipigwa miongoni mwa wale wakulima wa majani chai kujaribu kuleta wakurugenzi wapya na kuondoa ule usimamizi ambao ulikuwa. Lakini katika taarifa ambayo ilitolewa kwa vyombo vya habari mwendo wa saa 11 jioni kutoka kwa usimamizi wa shirika hili ni kwamba wametaja uvamizi huu kama uliofanyika kinyume na sheria. Wanasema kuwa wamekuwa na amri kutoka kwa mahakama kuu ambayo inazuia uvamizi kama huu kutendeka. Na kama tulivyoona, wale maafisa wa DCI waliokuja hapa wamekuwa na amri ya kuvamia na kufanya mahojiano kwa maafisa wakuu katika eneo hili au ukipenda katika shirika hili. Wanasema kwamba wamepewa amri hiyo na mamlaka ya hakimu. Hivyo basi ni mvutano, vuta ni kuvute hapa, na mwishoni mwa siku kilio kikuu kimekuwa miongoni mwa wale wakulima wa majani chai ambao endapo tutaona matokeo ya wachunguzi ambao wako hapa, huenda chai hatimaye kikapata ladha. Joash Onsare. Hivyo basi pia Onsare, huenda baadhi tu ya hawa maafisa wakakamatwa. Tunaarifiwa kwamba hawa wapelelezi wamekuwa wakitoka chumba kimoja kwenda kingine wakifanya ule uchunguzi kuona au kuweza kudhibitisha madai ya matumizi mabaya ya mamlaka. Hivyo basi huenda hata afisa mkuu mtendaji katika eneo hili Lerionka Siampati akalala ndani wikendi hii pamoja na maafisa wengine. Ni taarifa ambayo tunaifuata kwa makini kabisa Joash Onsare, na bila shaka tutakuwa tunakupasha wewe na mtazamaji wetu saa zinavyokwenda ni kipi kigeni kitakachokuwa kikijiri hapa. Sina mengi kwako Joash Onsare, kwa niaba ya mpiga picha wangu Norin Mumbi, ni hayo tu kwa sasa.
Shukran sana.